STEVO SIMPLE BOY is now the newest king of music here in Kenya. That is talking about lifestyle, about content. I think Stevo has great potential. But before that, this is the Udaku episode. My good name is Antony Njenga, and this is Eve Media Kenya, the number one online TV. Remember to like, subscribe, and share. Watunguyas, of late, mmekuwa mkicheki a guy by the name STEVO SIMPLE BOY just wearing different outfits which are left people inaacha wasee na ile katesti wakisema huyu jamaa amefia tu nini. People have now different conception about STEVO SIMPLE BOY, saying, I think his mentor is Tumbili because hii mavazi ya uchawi uchawi tulikuwa tunaziona na Tumbili, but ni kama STEVO SIMPLE BOY amekuwa the new brand ambassador wa kupromote hizo manguo, but which I like. It's a new lifestyle. It is not normal for you to be a hip hop enthusiast ama rapper, lazima ukuwe na ile katabia fulani. Tunajuanga wase wa rap, wase wa mziki hukuanga serious. Wewe ushai cheki Khaligraph Jones akicheka? Huyu msee kila saa akibanja anakuanga hizi. Hey. Kwanza wanaekanga ile sura ngumu sijui. Hey, mi siwezi kaa. Yo, siwezi. Hey. Ati nikae hivi siku mzima nikiwa I'm the OG Buda, si utanyamba sana. Shit. I'm that particular nigga. But vibe ya Stevo hukuanga different manze. Mtu ngoya asema cheki huyu msee, zile malodhi yeye huanga anavaa. Mi huanga zinani excite because I say, this a new look, a new creative look. Kama mbaya mbaya. This particular guy, I consider him genius, but this is after living that particular shady life. Huyu msee amezaliwa ghetto. Sijui anasemanga ni msee wa Oyugis. Siku hizi anajiita, hey, mi ni msee wa Mituringa jamani. Mimi ni msee wa Mituringa. Sasa mi nakaanga hivi najiuliza, Mituringa ni nini? Ama ni mitungi? Ama mitulinga ni vitu huanga zina, you know, nakuanga na hizo uto tu maswali twingi twingi najiuliza, Stevo jamani, hiyo mambo umesema, hai, ati nipatilishie koki, nataka koki baridi. Alafu huyu jamaa saa ingine huonanga anajiwaste, but right now I'm very happy for him because mi naona kama anakuja to his senses. Wakati alifukuza wale ma managers wake wenye walikuwa wanakaakaa hivi, sijui hawajalipwa na Stevo, sijui wanataka kumnyang'anya channel. Hiyo fala yote jamani. Badala ya mkuja msupport wasanii, kazi yenu ni kuembarrass wasanii wenu. Hiyo si poa. Hiyo hata mimi nimesema si poa na haifai kwa msanii yeyote. By the way, wasanii kawe ni a good person unataka kuinspire kuwa kama Stevo. Stevo brand yake siku hizi imeinuka because he is the one who is managing himself. Ni yeye anajimanage, so anajua lazima nijitume. Lazima hata ni post pale Instagram, pale Facebook, lazima nikuze hii brand yangu. Siku hizi hata ameanza kuingia TikTok, which is a very good and better phenomenal thing to do. Hivyo mi nampatanga pale TikTok akiambia tap tap the skin, the skin, haitangi screen, ni skin. So Stevo anakuanga na language yake. So mi naweza sema that is the niche ya STEVO SIMPLE BOY. People out here, you have to be different. You have to be different in a kind. Lazima ukuwe special in a way. So Stevo ni special because anakujanga na zile vocabulary zake za kusema hii kitu ni ngwenye ngwenye, sijui siku hizi anasema iko mafi mafi mushkila. Sijui mbona hakudhania ilikuwa ina, mbona hakukuja na hiyo vocabulary kitambo, because siku hizi zina donjo. Stevo ameelewa hii game.
Na amekuwa for this particular game for a long time, more than 15 years, but amekuja kupenya the last 4 years. Watu wangu, amesoma, ameenda chuo ya how to be better in content, because ikiwa ni muziki, ikiwa ni hizo TikToks, anazifanya poa, alafu ameweza kujibrand very differently and very good. Siku hizi hata ukiambia hii sijui ni fresh barida, unanunua hiyo stuff juu unapendanga mambo ya Stevo. Sijui nani amechukia huku Stevo, maybe Pritty Vishy. And I don't know, I don't have evidence kuwa Pritty Vishy anamchukia. But huyu kijana amekuwa anaingia hii relationship inakosa kuwork, anakosa kugive up, anasema twende nalo, kwani iko nini? You know, you don't have to give up at each and every time. Ah, juu hii haijawork, unakufa. Ah. Kama Stevo jamani hakukufa moyo, wewe ni nani ukufe moyo? Kama Stevo na hiyo content yake moto moto baridi baridi inaenda far, mbona hata wewe usikuja na yako kama hiyo? You see? Hiyo ndio kitu nakwambia leo. Asa anasema, leo ni kama umekuja kupreach, hujakuja kutupatia udaku. So mtu wangu, Stevo kutoka akuje tu hii industry aliletangwa na Betty Kyallo. Wakati Betty Kyallo alikuwa na work for K24. So alispot talent tu pale MC Kayole, nikaona hii ujamaa akona kitu ndani yake. So I can thank Betty Kyallo for spotting a very good talented guy. Na Stevo hakuaibisha Betty. Hajamuaibisha because amekuwa akidevelop each and every time, anakuwa better, more good, more, and everyone right now anataka kuwa associated with Stevo Simple Boy. Kitu wenye watu walianza kaa kumcheka wakaona, Betty hapa nao ulichoma, ulitutafutia jamaa kaa huyu. Anasema au sio ndo manake. Unajua usiwahi weka siri na Stevo Simple Boy. Atatoa ngoma nayo. Kama kuna huyu rafiki yangu amekuja akaniambia usikule panya. You know, because Stevo naye kila kitu huwa anatunga anaiweka kwa ngoma direct. Kama anataka kuambia vijana muache mihadarati, anaambia hivyo. Lakini sure, wasee kueni poa to Stevo. Wacheni kuingilia Stevo into that particular way. Ati mnasema Stevo aliambia wasee waache mihadarati yeye atumiange peke yake. Hiyo ni poa kweli? Nyai, vijana nasema muache mihadarati. Alafu Stevo naye akaanza kuziwasha, akaanza kuzitumia ili akienda interview anasema ako mafi mafi mushkra. Jamani. Seriously? Seriously? Stevo uliona useme tu lakini hiyo jina mi huwa inanisumbua. Ati aliulizwa na Obinna ati uko aje? Akasema niko mafi mafi mushkla, hakuna ngwele, hakuna shagahabagara mtu yangu. This guy is super talented. And also kuna kitu mimi naweza ambia Stevo, brand hiyo content yako sana. Hivyo venye unaendelea, you are heading to the right direction, my guy. You know, wakati unaendelea to the right direction, si wasee wengi wanakuambia hey, unaendelea poa. Wasee wengi huanga wanakucriticize, wanasema chekini ule gadhaa, chekini ule fala. But hawezi kuambia hii umechange, umeanza kumove into correct good way in a very dynamic, you know. Wasee wengi wanakuanga hapo kwa huyu jamaa amekuwa bure. But wakati ulikuwa umeanza kuwa poa, hakuna msee anakujanga anakuambia manzee siku hizi hiyo content imeanza kuweza mtu yangu. That is the culture of Kenyans. Huanga wanajua kuspot mabaya. Like wakati Stevo alicollapse at Citizen, mi niliona kila blogger, kila content creator including me, sisi wote tulikuwa pale, hey, Stevo siku hizi amekosa chakula, amekuwa njaa, hajakula wiki 3. Nani alikuambia hajakula wiki 3? Hiyo ni poa, hiyo ni fair. Hiyo si fair. It is not fair at all. Naongea kama mturu alota. Alota. So watu wangu, wacha tuende tu support huyu msanii. So nilikuwa nawapatia udaku kiasi because this is the Udaku channel. Gossip. Hapa ni umbea kila kitu. Juu hii mdomo yetu. Hii ukiweza idungu inyamaze tu kidogo. I think I will be depressed. So lazima tukuje tuongee za wenyewe. Hiyo ndio content. Content. So Stevo alionwa pale na Betty Kyallo, akafanyiwa interview na Betty akachukua that particular step ya to bring out Stevo Simple Boy into light. Tukaanza kuona a different side of music. Hatukuwa tumezoea ngoma kaa hizo. Wasee wengi waliona hii nkaa ni utoto. But you know, wasee walianza kulike ngoma zao. Mosmos, mosmos. Steve akatuintroducia mlembo wake pale by the name Pritty Vishy. Bonge la mtu. Unaona venye mimi natoshana hivi. Sasa kaa tungekuwa na Pritty Vishy angekuwa amejaza hii screen yote. Hii yote. Sa unajua Pritty Vishy ni sistangu mkubwa. So simuongelei vibaya, sisi wote ni wanono, lakini yake jamani. Steve, so niulize, na kaa Pritty Vishy angekaa hivi aseme I want to ride you Stevo Simple Boy. Mzee wa Mitulinga angehandle hiyo pressure. You know who is driving? Si Steve. Steve unajua obvious ni yeye alikuwa na drive. So najiuliza na ile wakati angeambiwa na Pritty Vishy I want to drive you. Hiyo ange drive you out very crazy because ebu imagine kilo kaa 138. 138 ni kidogo. Ni 175. Ukiwa umewekelea hivyo. Hiyo utanyamba tu. Utanyamba. Naachilia moja kali pale. Hatari hatari. Ingine moto moto kali kali pale. You know, mzee wa Mitulinga anaanza kuwa wo, wo, mituli, mituli, mituli. So wadau, tuachane tuwe na hiyo mambo. Kuna mzee naona zake amecheka yake yote. Nashindwa, hey, rada, kwani leo Antony umetumia gani? Because today's episode ni ile kali moto inadonjo. Najuanga sometimes unajiuliza, mbona usituletee content kaa hii kila siku? Okay, unajua si kila siku naongelea mambo kaa hii. Si kila siku. It is not every day. So wakati alituintroduce mlembo mmoja hatari maridadi kutoka ile side za Mumbai. But Mumbai hakunanga wasee wana. Huyu ni kaa alikuwa ametoka Samoa. Unajua nikiwa high school nilikuwa napenda kucheza rugby sana. Nacheki hii board yangu. Usidhanie hii board mi niko na mbio kuliko Omanyala. Kijana, sijui unaniambia nini. Na kama wewe unajiona uko na mbio kuliko. Hey, jamani, nitawaletea nikitoka gym venye nakimbianga. Mtastuka, mtashindwa, hey, what is this particular guy here doing? Wewe unafaa kuwa kwenda kule Olympics, Rio de Janeiro. Unafaa kuwa watu wangu nakuwa na mbio, lakini ikifika kwa sekete nayo nayo. You know, if you get it, if you don't get it, forget about it. So watu wangu, yes. Steve alispotiwa pale na huyo dem anaitwa Pritty Vishy, wakaonekana once, wakaanza kupiga tu picha na Pritty Vishy akaanza kutroliwa.
Sasa wasee wakaingia personal. Unajua Wakenya mkienda kuingia personal, hamnanga huruma. Mna kaa kuna siku wacha tuache kuongelea hiyo story. Maybe kuna mtu tutakuwa tukipromote. So wasee walianza kubody shame Pritty Vishy, wakaanza kusema hawa wasee wako na masura personal na miili personal, wanakaa venye wanataka. Sijui mbona unakimbia kuambia mtu anakaa personal? Surely. Personal. Kwani wewe ulikuwa unataka akae aje? Si msee anafaa kuwa personal. Personal. It is personal to me. Mbona umwambia ni personal na anajua? Kwani ni gali? Personal. Kali aneka personal. Hapana. Haifai kuwa hivyo. Haifai kuwa hivyo. Inafaa kuwa different. So, wasee wakatroll hawa wasee. Unajua waliambia hawa wasee hadi wataachana. Na ukweli ilikuja kufanyika. Juu ile kitu nao iliingia kina Pritty Vishy na Stevo Simple Boy akili. But kama wangebaki kwa hiyo na washikilie ndoa yao, now, right now, they'll be a bigger brand than they are today. But thanks to God, wote wanafanya content creation na ile kitu iliwasaidia. Na Pritty Vishy obvious wanasemanga yeye ni yeye the bitter ex, juu anaongeleanga Stevo kila place. Akisikia Stevo amepata dem mpya anasema okay, wataachana. Lakini Stevo akiulizwa hiyo anasema wacha hiyo ni ya kale. I'm not going to talk about my past relationship here. You know, si hivyo ndivyo huyu msee unasemanga each and every time, which is a very good way. Si poa ati kila saa unaongelea mambo ya ex wako. Kwani wewe umekuwa tumbili? Surely. Tumbili ni yeye tumeachilia hiyo because you know tumbili is funny either way. Sijui mbona hata story ya tumbili imeingia hapa, lakini anyway. So watu wangu walianza hivyo ka relationship, wakaanza kufanya tu challenges pale online, but kiliwalamba. Ile mtagusano yao ilienda hivi. Wakakuwa kaa North Pole na South Pole because walianzia wakiwa hivi, wakaanza kwenda hivi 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 hivi, you know, wakaanguka nayo, kila mtu side yake. Ha? Kila mtu akavuta na side yake. Wakaanza sasa kuletana juu mtandao. Pritty Vishy anasema hivi kuhusu Stevo, naye Stevo anasema hivi kuhusu si. Watu walikuja wakaanza kuwa mature kiasi na wakajua kuchange that particular crowd, that negative energy into money, into pesa. You know, na life ikaendelea, life career, tukaona music career ya Stevo Boy inaamka ikianguka. Ana because alikuanga na managers wenye hawakuwa wanajua Stevo anafaa kwenda wapi, hawakuwa wanajua Stevo anafaa kuwa the biggest thing in town, hawakuwa wanajua hivyo. So Stevo aling'ang'ana, akang'ang'ana, akang'ang'ana, but finally he is here. He is a better brand, a good person, a good vibe. Ukienda kuwatch video za Stevo unachekanga because everything is comedy. You know, I don't know how he does it, but right now ana understand hata vitu zenye huanga anasema. Yeah, akisema ni ngweru ngweru ni ngweru ngweru, akisema ni ngoko ngoko ni ngoko ngoko, akisema ni mafi mafi ni mkojo mkojo. You know, mambo tu inaendelea hivyo because sahi amejielewa, amejua who is Stevo Simple Boy. Unajua ni kitu ya maana sana kujua wewe ni nani. I know a lot of people out here hawajuangi wao ni nani. So anateseka each and every time, anateseka kufind yeye ni nani. So hata wewe, wacha niwaambie, let me give you a small secret about life. Go and find out who you are. The moment you will find out who you are is the moment You will have a self-actualization of your dreams, of your vision. Ukijua wewe ni nani, hata hutakuwa ukistuka. Utajua, mi nakuanga mfupi na sipendangi hivi na nafaa kukaa hivi na my destiny ni hii. Ukishajua hiyo, hakuna kitu itakutishia hii dunia. Haa. Haa. Watu wengi wanaweza kuwa very good people in the society. Wanaweza tusaidia. Maybe hata ndio wangetusaidia kumaliza ile bullshit ilikuwa inaitwa COVID. But juu hawajai jijua wao ni nani, hawajai toka pale, hawajawahi. Imagine that. So that is what I'm trying to tell you. The moment STEVO SIMPLE BOY realized the beast in himself, that is the moment Stevo started making good moves. Alianza kwenda forward. Saa zingine alikuwa anaenda forward, anarudi, anaenda sideways hivi. But right now, msee wangu, msee wa Mituringa, he is moving forward. Na naomba wasee, tuende tumsupport, tusiachilie wasanii wetu. Mbona ukuja uniambie Diamond is better than Stevo? I don't know who Diamond is. I don't need to know him because he is not from our country. Wacha tusupport wasanii wetu. Mbona usienda kusupport msee kaa Guardian Angel ama Willy Paul? Unaenda kusupport sijui Israel Mbonyi, Alwandis. Alafu unakuja unapanaambia, you know, he is able to sing well. Nani alikuambia? Hata Guardian Angel haezi enda kuimba vizuri. Let us support our talents, let us support our own. Mbona nishinde nikiimba, Diamond anakuanga mpoa. Mi hata simjui na sijui kwao ni wapi, sijui nini huwa anafanya huko TZ. Tunaweza fanya that particular differently ili tuweze kusupport wasanii wetu. Watu wangu, hii ni udaku na haitakangi uzembe. Mtu wangu, remember to like, subscribe and share. My good name is Antony Njenga and this is Eve Media Kenya. Until the next time, bye bye for now. Alafu wase, ikikubamba tena sana, there is a number running here hapa chini, pale chini, unaona, unaweza tulishia kakitu jamani. Until next time, bye bye for now.